Uzinduzi wa leo ni hatua muhimu katika safari yetu ya kuinua biashara hizi kwa kuwapatia msaada wa kipekee zinazorahisisha shughuli zao na kuwaletea mapinduzi ya kidijitali mikononi mwao. Katika soko la sasa, wajasiriamali na SMEs wanakumbana na changamoto nyingi za kupata huduma wanazohitaji sehemu moja ili kuendesha biashara zao. Ni kweli biashara yoyote ile inapata changamoto nyingi, lakini wajasiriamali wamekuwa na changamoto zaidi kutokana na biashara zilivyo, mifumo na pia kutokuwa na sehemu moja ya kuzipata huduma hizi. Tigo Business, dhamira yetu kwa SMEs za Tanzania sio tu kutoa huduma, bali ni kuwezesha kufikia malengo ya mafanikio kwa kuwapatia miundombinu salama, uwezo wa masoko ya kidijitali na kuwafungulia mlango wa kufikia wateja wengi zaidi Tanzania nzima na pia nje ya Tanzania, kwa sababu huu mfumo uko available dijitali kabisa, lakini huduma zilizokuwepo zinasaidia kufikisha taarifa mbali zaidi na hivyo kuwasaidia wajasiriamali kuelekea tunasema kwenye e-commerce, uwezo wa kufanya biashara katika mtandao. Sasa tunaanzia tu kwa bei ambayo inaanzia 120,000. Mjasiriamali Box 2.0 ni uwekezaji wa gharama nafuu kwa kila SME bila kujali ukubwa au hatua ya ukuaji wake. Dhamira yetu ni kuhakikisha kila biashara inapambana na changamoto yoyote ile inaweza kufikia teknolojia, msaada na huduma zinazohitajika ili kufanikiwa katika biashara. Kwa kumalizia, Mjasiriamali Box sio uzinduzi wa bidhaa tu, ni fursa ya mabadiliko kwa SMEs kufungua uwezo wao na kuongoza Tanzania kuelekea mustakabali wa ukuaji wa pamoja wa kiuchumi na ubunifu.
Leo hapa Tigo tulikuwa na hafla fupi ya kuzindua huduma ambayo tunaiita Mjasiriamali Box toleo la pili au Mjasiriamali Box 2.0, ambayo ni huduma kwa ajili ya wajasiriamali. Wajasiriamali ni wafanyabiashara wadogo na wakati. Kwa nini tumefanya au kwa nini tumekuwa na huduma kwa ajili ya wajasiriamali? Ni kwa sababu wajasiriamali ni sehemu ya muhimu sana ya uchumi wa hii nchi. Wanachangia kwa kiasi kikubwa sana pato la taifa na wanachangia kwa kiasi kikubwa sana ajira rasmi na zisizo rasmi katika uchumi wa taifa. Hivyo sisi kama Tigo na kitengo cha Tigo Business tumeona ni vema tuwe na huduma maalum kabisa kwa ajili yao, huduma ambayo inaitwa Mjasiriamali Box. Leo tumezindua toleo la pili ambayo ni Mjasiriamali Box ambayo imeboreshwa. Kwenye Mjasiriamali Box kuna vitu vingi. Kwenye box hili la mjasiriamali, mjasiriamali anaweza kupata simu kwa ajili ya mawasiliano na line ambazo zina dakika kwa ajili ya kuwasiliana. Anaweza akapata kifaa cha internet na internet ya bure kwa ajili ya ofisi yake. Anaweza pia kupata huduma ambayo tunaita bulk SMS, au anaweza kutuma message nyingi kwa mkupuo ili akiwa na mzigo umeingia au tunaelekea Disemba, kipindi ambacho wajasiriamali wengi wanakuwa na ofa, anaweza akatangaza hizi ofa kwa wateja wake. Anaweza akapata mkopo kwa mjasiriamali, na anaweza kupata namna nzuri za kuweza kupokea malipo kutoka kwa wateja wake, lakini pia namna nzuri ya kutunza na kuhifadhi kumbukumbu za mapato na matumizi ya huduma yake. Mjasiriamali Box inaanzia na kiwango kidogo, kiwango cha 120,000 kwa mwezi, na kwa kila 120,000 mjasiriamali ambaye ana Mjasiriamali Box atapata vitu 10. Kitu cha kwanza ni atapata SIM card 5 ambazo zote zina dakika 600, SMS 500 na GB 1.5, na mawasiliano kati ya hizi line 5 ni ya bure kabisa. Kitu cha pili atapata internet router ya bure ya 5G ambayo itakaa ofisini kwake ikiwa na speed ya Mbps 10 kila mwezi. Kitu cha tatu atapata access ya kupata mkopo kwa mjasiriamali kutoka Tigo Pesa kuanzia 120,000 mpaka 200,000. Kitu cha nne atapata huduma ya lipa kwa simu ili aweze kupokea malipo kutoka kwa wateja wake kidigitali. Kitu cha tano atapata access na platform ambayo tunaita Bulk SMS Portal. Hii ni portal ambayo mjasiriamali anaweza kuitumia kutuma message nyingi kwa pamoja na anaweza kutuma mpaka message 15,000 kwa mwezi. Kitu cha sita, mjasiriamali atapata line moja, tunaita line ya utambulisho wa biashara. Hii ni namba special, zile namba nzuri ambazo mteja anaweza akaikariri kwa urahisi. Kitu cha saba, Mjasiriamali atapata kitu tunaita self care Portal. Anaweza kuwa na application ambayo ataweza kuzipitia au kuzihudumia zile namba zote ambazo anazo kwa ajili ya kuziongezea bando, kuziongezea kifurushi na kuangalia matumizi yake kwa urahisi. Kitu cha nane, mjasiriamali atapata access kwenye platform ambayo tunaita financial management platform au platform ya kuweza kutunza na kuhifadhi kumbukumbu za kifedha. Hii ni platform ambayo inaweza kumruhusu mjasiriamali kutunza kumbukumbu za mzigo wake, kuangalia stock inaingia na kutoka kwa namna gani, kutunza kumbukumbu zake za fedha kwa maana ya mapato na matumizi. Tunajua wajasiriamali wengi walikuwa wanatumia madaftari kuandika mapato na matumizi yao. Tigo Business na Mjasiriamali Box inajaribu kufanya hilo swala liwe kidigitali kwa kutoa platform ya usimamizi wa fedha.
Mimi kwanza ni mteja wa Tigo toka zamani, toka Mobitel. Kwa hiyo nilikuwa huu mtandao naupenda sana na tumeenda nao mpaka hivi sasa, na sisi ndio wateja wa kwanza kuanza kutumia ile Tigo Business mjasiriamali. Nilikuja hapa nikapewa router nikafunga katika ofisi yangu na nikaunganisha wafanyakazi wangu wote. Tuko wafanyakazi zaidi ya 30 na wote wanapata huduma nzuri sana ya internet na ni 5G, yani iko spidi sana wala haigomigomi wala kukwamakwama. Kwa kweli tunafurahi kupata huduma hiyo kwa sababu imeturahisishia sisi kufanya biashara yetu kwa haraka zaidi, kuwasiliana na wateja kwa haraka zaidi, na mambo yetu mengi yanakwenda katika masuala ya kimtandao vizuri sana.